Mwamba mwenyewe, watu na majina yao mjini na brandi zenu.
Hatari sana. Hatari sana. Hatari sana.
Mambo vipi lakini?
Bwana salama kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Niambie, naona mishemishe nini, vipi inaendeleaje sherehe, maandalizi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, sherehe iko poa, maandalizi yako poa kabisa.
Lakini wewe ni mmoja kati ya waandaaji au na wewe umealikwa kama mimi au umezamia?
Mimi ni mmoja kati ya waandaaji na mimi ni mmoja kati ya kwa sababu kiukweli Xmalo alikuwa hana mpango wa kuweka party.
Okay.
Alikuwa hana kabisa. Na mimi nimeona message ni status nadhani. Si nani kaweka. Xmalo nimekuja kukutana naye saa 3 asubuhi ya leo.
Ya leo.
Kamuuliza, wewe bro, ni aje?
Sawa.
Una vipi leo kuna party? Kaniambia ya. Ni party yangu ya kuzaliwa. Nipe mpangilio, kanipa mpangilio, nikamwambia wewe ni brand. Kama ni brand lazima party yako iwe kubwa.
Kwa hiyo in short kwamba mmemshawishi nyie kufanya kitu kama hichi.
Na sio mie, sema WAKITAA.
Wewe.
Taja vizuri. Taja hiyo WAKITAA itakuwa vizuri.
Okay. Tutoke kidogo kwenye upande wa party, lakini hongereni pia kwa maandalizi ya party. Naamini mambo yameenda vizuri kwa sababu tumeona maandalizi sio mazuri, hata upokeaji tu umekuwa ni mkubwa sana.
Maandalizi sio mazuri. Rudia tena maandalizi.
Maandalizi sio mabaya.
Okay,
Anyway, sawa.
okay.
Vipi, naona hujapoa tangu tumemaliza nani mambo ya Njombe Festival mpaka leo tena tumekutana katika viwanja hivi. Tumeona kama kimya fulani baada ya kumaliza, hatujatoa shukrani kwa watu, tumeingia tena kwenye kitu kingine, mambo ya party. Lakini leo pia nimeona status zako zikinani baadhi ya vitu. Vipi kwamba kile ambacho ulituambia tujiandae ndio kile ulichotangaza leo kwenye upande wa sasa, au kuna kingine?
Sasa nadhani sasa sina shida gani? Okay, tuanze no comment. No comment. Ya, asante. Tukio langu limeenda poa. Ni tamasha liko la kuhitimisha. Lilikaa sawa.
Yeah.
Kwenye upande wangu liko sawa kabisa. Yeah.
Lakini mimi ni mmoja wapo katika wafuasi kwenye upande wa group la Njombe Festival. Sijaona sehemu ambayo hata ukishukuru wadau tofauti tofauti walioko nani kupitia, kwa sababu ukifuata nani group lile lina watu wengi zaidi ya 100 na tunasema, lakini sijaona yani shukrani.
Ya sio 100, zaidi ya 500.
Sijaona sasa shukrani kwamba kuonyesha kwamba kuna watu walikuunga mkono au walikufanya nini, hata wale waliokuwa wanakufuatilia tu kupitia group lile. Sijaona mahali ambapo umetoa shukrani au umetoa mrejesho wote mara baada ya kumaliza party ile.
Ni kweli bado nipo kwenye maandalizi. Na wengine nishaanza kutoa taarifa. Nina taratibu ya kushukuru kila mtu. Mimi niko tofauti na wengine. Kwamba pati kisha na unashukuru muda huo, hapana. Mimi ikishaisha nakaa napokea comment za watu afu nakuja na wajibu zote kwa pamoja. Leo nimeanza kushukuru kwa wadhamini ambao nilishirikiana nao, nao leo nimewagusa pia kuwapa shukrani zangu. Yeah.
Lakini mimi nikwambie kitu kimoja kwamba upande wangu mimi watu pamoja na wadhamini, mimi naweza nikasema wa muhimu zaidi ni watu, kwa sababu ukitaja watu hata wadhamini pia wanaingia humo, nao ni watu.
Ni watu ya.
Kwa hiyo huoni kama vile hauwatendei haki wale ambao wamekusupport kwa namna moja au nyingine, ukawahi kuwashukuru wadhamini kwanza, wakati hata ungepewa pesa afu ukakosa watu bado ile jambo haliwezi kukamilika.
Ya, ni kweli. Cha kwanza niseme nimechelewa kutoa taarifa ya shukrani. Nipo kwenye taratibu hiyo.
Okay.
Nadhani hata wewe umeniwahi. Umeniwahi. Nadhani ilikuwa ni asubuhi, kesho ndo natoa taarifa.
Lakini naomba niwe mbea tu, nimeona kidogo kwenye grupu pamechangamka, kulikoni?
Pamechangamka?
Kulikoni?
Pamechangamka?
Wewe na mtu mmoja hivi sijaelewa elewa pale.
Ana akili huyo mtu? Ana akili huyo mtu?
Mimi sio dokta wa kupima akili za watu. Mimi nimekuuliza kwa sababu ya kile ambacho nilikiona.
Ya, okay, sawa sawa.
Yeah. Ndio nasema kulikoni?
Sijajua hiyo. Sijajua.
Kwa sababu ni majibizano kwamba wewe ukukaa kimya na wewe kinyonge na wewe ukaamua kurusha kwamba alikuwa anarusha na wewe unarusha. Kulikoni? Tatizo nini?
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Sanaa ni biashara.
Yeah.
Na muziki ni biashara. Kuna biashara nyingi tunaweza kufanya. Biashara ambayo unaona kama haikulipi unaachana nayo. Lakini tuna ule mchezo ambao aisee, pole sana. Wewe shuka kwa Xmalo. Kuna biashara nyingi ambazo unaweza kufanya. Lakini kwenye biashara ambayo wewe unafanya, kuna mtu anaiangalia biashara yako anaona hailipi hiyo biashara. Saizi kuna
Kwa changamoto ni kwamba biashara yako ilipi ndio maana mnagombana au kuna tatizo lingine?
No.
Yaani twende tu kifupi.
Ngoja nikwambie iko hivi. Huwezi kumwambia mtu kwamba biashara yako inalipa. Wewe ndio unajua biashara yako inalipa.
Yeah.
Mimi nikiangalia najua star hapo kitaani biashara hailipi. Lakini kumbe kiundani wewe unaelewa.
Basi hebu tuje kwenye upande wako wewe.
Una mpango wa kumfuata mkamaliza kiume au umeamua kwamba ubwela ubaya sijui ubaya ubwela
Nimfuate tumalize kiume. Kwa lipi nani nani?
Ndio nasema wewe unavyopanga kwako.
Na mimi ni brand nyingine kaka. Mimi ni brand ambayo haigusiki mkoa wa Njombe sasa hivi. Nipo kwenye level za akina B2K, wasanii ambao wanafuatiliwa au watu ambao wanafuatiliwa. Naweza nikasema mimi ni miongoni. Na ndio maana sasa hizi kama umenifuatilia siku ngapi? Kila nikifanya kitu watu wamo. Wamo. Kila nikifanya kitu wamo.
Umesema wewe ni brand.
Na sasa hizi kuna hebu naombeni hapa
Naomba tuweke sawa, naomba tuweke sawa. Hivi mfano mimi ninavyosema mimi mzee wa tatu ni brand. Ni brand kwa sababu ninakuwa na followers wengi au brand nina pesa au brand ina uwezo wa kufanya chochote? Yaani brand hiyo unamaanisha nini?
Kwani okay sawa. Tunapozungumzia brand, tunazungumzia tuseme heshima ya mtu. Okay?
Yaani jina kubwa, yani ya mtu.
Au thamani yako wewe. Yeah. Thamani yako wewe ni kubwa au ni iko vipi? Mimi thamani yangu ni kubwa.
Nimejaribu kufuatilia ugomvi wenu, nimeona mmejaribu kumhusisha mpaka Brian. Ni kweli Brian anakudai? Anakudai au umfahamu kabisa? Anakudai.
Brai ni msanii wangu ambaye alikuwa anashiriki kwenye matamasha ya Njombe Festival. Yeah. Na sina tofauti naye.
Mara ya mwisho kwenye upande wa kamera hizi za Asili Yetu TV ulisema kwamba yule ni mtu mdogo, akaunti yake ina namba za viatu.
Sina tofauti naye.
Lina ukweli gani?
Niko busy kidogo, nadhani niko busy kidogo, niko busy.
Bwana, hayo ni maneno ya kitaa, yeye amesema kwamba uko busy, lakini kubwa zaidi ilikuwa tunajaribu kuweka sawa mara ya leo kuibuka mjadala mkubwa katika upande wa mitandao ya kijamii kupitia mitandao ya WhatsApp hususan kwenye grupu la Njombe Festival ambalo ni tamasha limekamilika hivi karibuni, na pamekuwa na mjadala mwingi ikiwa anarushiana maneno na mwenzake ambaye walikuwa wanafanya naye kazi hapo awali, na hatimaye aliyetamka ni haya, amesema yeye ni brand kubwa na sasa hivi yuko kwenye ngazi nyingine kabisa. Kwa hiyo yule ambaye anajaribu kumrushia maneno hawezi kufika katika level hiyo. Haya ni maneno yake WAKITAA TZ ambaye tumeona tumtafute ili aweze kuweka sawa, lakini kwa sisi maisha ni burudani.